Tunazidi kusonga mbele, mpenzi msikilizaji wa Simulizi Arena. Kama nilivyokuwa nimesema kwamba leo tunafika tamati ya simulizi yetu hii Inatosha Raisi. Tutakuwa na kipande cha 46, kipande cha 47 na kipande cha 48 ambacho ndio cha mwisho cha simulizi yetu hii Inatosha Raisi. Basi mpenzi msikilizaji, tukiwa bado tunaendelea na sehemu hii ambayo ni ya mwisho, ningependa kidogo tujikumbushe wapi ambapo tulipokuwa tumepita ama tulipokuwa tumeishia katika kipande cha 44 na kipande cha 45. Kama tulivyokuwa tumeona kwenye kipande cha kile kilichokuwa kimepita, kile kipande cha 45, tuliona ile sintofahamu ambayo ilikuwa imetokea pale kanisani, na mwisho wa siku kama vile tumeona kwamba Mheshimiwa Rais naye alikuwa katika hali mbaya ambayo ilikuwa imemlazimu kupelekwa India. Vile vile tuliona kwamba Hans alikuwa amejitolea kwa ajili ya kumsaidia Mheshimiwa Rais ili aweze kurudisha uzima wake. Sasa hatukujua nini ambacho kiliendelea, kwa sababu Glory naye alikuwa akitamani sana kumuona Hansi. Kwa sababu tayari alikuwa ameshajua kwamba Hansi alikuwepo pale katika eneo lile. Sasa nini ambacho kiliendelea, mpenzi msikilizaji wa simulizi yetu hii ya Inatosha Raisi? Basi ningependa tuweze kuungana katika sehemu hii ya mwisho, kipande cha 46, 47 na 48. Leo tunafika tamati ya simulizi yetu hii, ila kidogo ningependa kupata comment kutokea kwako mpenzi msikilizaji. Umeionaje simulizi hii kuanzia pale tulipokuwa tumeanza mpaka leo hapa tunafika tamati wa simulizi yetu hii? Na unaweza kutuambia umemwonaje mwandishi wetu Steven Zakaria, na vile vile unaweza kunipongeza mimi hapa, mimi sauti sio kinyonge hii. Victor Dismas Manda, nambari yangu 0716616279. Kama bado haujasubscribe channel ya Simulizi Arena, basi usiache kufanya hivyo. Basi nikukaribishe sana mpenzi msikilizaji kwenye sehemu hii ya mwisho ya simulizi yetu Inatosha Raisi. Karibu sana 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 katika sehemu hii ya mwisho. Mimi ndio mme wako kwa sasa. Kama huyo ndio alikuwa ni mmeo, unapaswa kumsahau na kumuondoa kabisa kwenye fikra zako. Maana kwanza amekufanya uishi maisha yasiyofaa kwa tamaa alizokuwa nazo za maisha. Mtu anafikia hatua mpaka anauza madawa ya kulevya, alafu nasema eti sijui ni mume. Alizungumza Dickson. Ufahamu chochote kuhusu hili? Tafadhali naomba uniache na sahau kabisa kwamba mimi ni mkeo. Glory alizungumza na Dickson alibaki tu akimwangalia Glory, kisha naye akazungumza. No, inatakiwa tuweze kumuita mchungaji hapa ili tuweze kukamilisha ndoa yetu, maana ilikuwa imebaki kipengele kimoja tu. Alizungumza Dickson kwa mapigo yake ya moyo yakianza kumwenda mbio, kwa sababu alikuwa akiamini kabisa kwamba anakwenda kupoteza zile ahadi ambazo alizokuwa amepatiwa na Mheshimiwa Rais kwamba atakapokuwa amefanikisha kufunga ndoa na binti yake, basi alikuwa na mambo mengi sana ambayo alikuwa ameahidiwa. Leave me alone please. Nimesema kwamba sikuhitaji na siko hapa tena kwa ajili ya ndoa. Siwezi kumwacha Hansi, siwezi kuacha mme wangu. Alizungumza Glory, na Dickson aliendelea kumsisitiza Glory kwamba waendelee kukamilisha ile mipango ya ndoa yao, lakini Glory yeye aliendelea kushikilia msimamo wake. Basi baada ya muda Glory aliruhusiwa kurudi nyumbani.
na alirudi na mama yake kwa muda huo. Lakini Dickson yeye aliendelea kumsumbua Glory bila mafanikio yoyote. Baba yuko wapi? Au ndio amemshikilia tena mme wangu? Achoki tu jamani. Glory alimuuliza mama yake pale alipokuwa amefika nyumbani kwao. Nashindwa hata sijui nikuelezeje na sijui nimuelezeje mmeo, maana ni mtu tofauti sana. Hivi unajua kilichotokea binti yangu baada ya wewe kuzimia? Alizungumza mama yake na Glory, na alikuwa akimwangalia binti yake. Sifahamu. Hebu niambie basi. Glory alizungumza na mapigo yake ya moyo yalikuwa yakienda mbio. Alikuwa akiamini kwamba huenda kuna jambo lingine lilikuwa limekwenda kumkuta Hansi. Kabla ya sherehe hii, baba yako alipimwa na kugundulika kuwa alikuwa na tatizo la figo la muda mrefu na figo zake zilikuwa zimefeli. Ila baba yako alipuuzia kufuatilia na namna ya kupata matibabu baada ya kuona kwamba hali yake ilikuwa nzuri. Ila jana mwanangu Hansi baada ya kuja pale kanisani, hata baba yako pia alipoteza fahamu baada ya kuona kile kitu ambacho kilichokuwa kikiendelea. Kilichotokea hapo sasa ndio kitu ambacho kimenishangaza sana na kuniacha mdomo wazi. Alizungumza mama yake na Glory ambaye ni mke wa Mheshimiwa Rais. Basi kwa upande wa Mheshimiwa Rais kule na Hansi alichukuliwa pale na kuingiza kwenye chumba cha upasuaji ili aweze kubadilishiwa figo yake. Hansi naye alichukuliwa na kupelekwa kwenye chumba cha upasuaji. Zoezi la upasuaji liliweza kufanyika kwa uangalizi wa hali ya juu na kulikuwa kuna madaktari wa kutosha ambao walikuwa wakifanya zoezi lile. Si Hansi wala Mheshimiwa Rais ambaye alikuwa anafahamu mpaka muda huo. Yaani wote walikuwa wameshapoteza fahamu. Walikuwa hawajui ni kitu gani ambacho kilichokuwa kikiendelea. Kwa upande wa mama yake na Glory, na Glory nao walikuwa wakiendelea kuzungumza. Kipi kilitokea sasa? Glory alikuwa akimwambia mama yake, yani alikuwa akimuuliza mama yake. Baba yako alianguka chini ghafla, yani kwa mshtuko. Wakati walinzi wanashangaa, Hansi alitoka kama mshale na kwenda kumbeba baba yako na kumpakiza kwenye gari. Baada ya hapo alimkimbiza hospitali, na mpaka muda huu tunapoongea kwamba baba yako na Hansi wapo wote nchini India kwa ajili ya kumtolea baba yako figo. Yani Hansi amekubali kumtolea baba yako figo ambazo figo zake zimefeli. Alizungumza mama Glory, na ndipo Glory yeye alibaki kwenye mshangao mkubwa sana baada ya kugundua kile kitu ambacho kilichokuwa kikiendelea. Hivi Hansi ana moyo wa aina gani? Mbona sijawahi kumuona mtu wa namna hii? Sijawahi kuona akiwaza kulipiza kisasi kwa mtu ambaye amemkosea. Glory alikuwa akijiuliza peke yake na alikuwa akimwangalia mama yake. Sasa kwa upande wa kijana Dickson, naye alikuwa amekasirika sana baada ya kuhisi kabisa kwamba alikuwa amekosa, yani amemkosa Glory. Alikuwa amehisi kwamba anaweza akapoteza pesa nyingi sana ambazo alizokuwa ameahidiwa na Mheshimiwa Rais pamoja na vitu vingine. Endapo nitashindwa kukamilisha huu mpango kwa sababu ya huyu mtu, sijui itakuwaje. Nitaondoa uhai wake. Siwezi kufanya kazi kubwa kiasi kile alafu anakuja kuzuia njia ya mafanikio. Kwa jambo hili nipo tayari kumwaga damu ya mtu. Dickson alikuwa akizungumza na alijikuta akipiga ngumi ukutani kwa hasira sana, na alikuwa amepanga kulipiza kisasi. Yaani yule mtu ambaye alikuwa amevuruga ile mipango yake basi aweze kumlipiza kisasi, kwa sababu alikuwa amehisi kwamba kuna vitu vingi sana alikuwa anakwenda kuvikosa kutoka kwa Mheshimiwa Rais. Sasa tukirudi kule hospitalini kwa Mheshimiwa Rais pamoja na Hansi, wao walikuwa wamelazwa kwenye chumba kimoja hivi, Na wakati huo fahamu zilikuwa bado hazijarejea. Basi baada ya muda kidogo, Mheshimiwa Rais ndo alikuwa wa kwanza kabisa kupata fahamu. Alipepesa macho yake huku na kule, kisha akatazama pembeni ambapo alimuona Hansi. Alishangaa sana kumuona Hansi akiwa pembeni yake, kwa sababu wakati Hansi yani mpaka wanakuja hapo nchini India, Mheshimiwa Rais yeye alikuwa ameshapoteza fahamu na kujua chochote kilichokuwa kikiendelea, kujua kwamba Hansi yeye ndio alikuwa amejitolea kwa ajili yake na mpaka kuja hapo alikuwa amekuja kwa ajili yake. Wewe naye amefikaje hapa? Rais Johnson alijikuta akijiuliza kwa mshangao sana. Ila wakati anajiuliza swali lile, daktari aliweza kuingia pale ndani. Huyu ni nani? Aliuliza Rais Johnson, lakini alitumia lugha ya Kiingereza kumuuliza. Huyu ndiye ambaye amekutolea figo na amesababisha mpaka sasa hivi uweze kuwa hai, alizungumza daktari. Kiukweli jibu lile liliweza kumwacha Rais Johnson mdomo wazi, hakuamini kile kitu ambacho kilichokuwa kimetokea. Unasemaje? Aliuliza rais kwa mshangao sana. Japo daktari hakuweza kujibu kitu kingine zaidi ya kumhudumia Mheshimiwa Rais, na baada ya kufanya hivyo alihamia kwa Hansi na kumpatia matibabu pia. Wakati huo Mheshimiwa Rais yeye alikuwa akijiuliza maswali mengi sana kuhusu Hansi. Alikuwa akimwona kwamba yule alikuwa ni mtu wa ajabu sana. Inastaajabisha sana kuona jambo hili. Ni binadamu wa aina gani anaweza kufanya mambo ya namna hii licha kufanyiwa ubaya kila itwapo leo? Kiukweli napaswa kujifunza kupitia kwa huyu mtu. Ana moyo wa kipekee sana. Alikuwa akizungumza Mheshimiwa Rais, na alikuwa akimwangalia Hansi pale alipokuwa amelala. Basi baada ya muda mfupi Hansi aliweza kuamka pale na fahamu zake ziliweza kurejea. Alishuka pale kitandani huku akiwa ameshika tumbo lake, kwani alikuwa akihisi maumivu makali. Wakati huo naye Mheshimiwa Rais alikuwa akimtazama Hansi tu. Kwa hiyo sasa ndani ya muda mrefu waliweza kukutanisha macho yao. Samahani, kuna swali nataka nikuulize. Hivi wewe ni binadamu kweli au kuna jambo ambalo silifahamu kuhusu wewe? Aliuliza Mheshimiwa Rais, na alikuwa akimtazama Hansi. Lakini safari hii Mheshimiwa Rais alikuwa ameuliza tofauti kabisa na zile siku zote. Alikuwa akiongea kwa lugha ya upole sana, yani kiasi kwamba Hansi tu alikuwa akimwangalia Mheshimiwa Rais. Yani hakuwa kabisa yule Johnson ambaye tulikuwa tumemzoea kwamba muda wote alipokuwa akiongea na Hansi basi yeye alikuwa ni kukaribia tu, na kukuwa na siku hata moja ambayo alikuwa wamepatana. Kwa nini umeniuliza hivyo? Hansi alimuuliza Mheshimiwa Rais. Kila binadamu anapofanyiwa mambo ambayo yanamnyima furaha huwa anapanga kulipiza kisasi, ila kwako imekuwa tofauti sana. Wewe ni nani? Rais alijikuta tena akimuuliza Hansi. Nimejifunza kitu kimoja kikubwa sana kutokea kwa mtu mmoja hivi. Mtu huyo aliniambia kwamba endapo mtu akikufanyia ubaya usimlipe kwa ubaya, maana hutojifunza chochote, ila mtaendelea kujenga chuki mioyoni mwenu. Wema ndio suluhu ya ubaya, kwani ndipo mtu anaweza kujifunza. Una haja ya kuuliza mimi ni nani? Mimi sio malaika wala ni nani, ila mimi ni binadamu kama wewe ambaye nimekubali kusamehe pale ninapokosewa. Alizungumza Hansi. Sioni sababu ya kuchelewa kusema kwamba unisamehe, maana nimekukosea kwa mambo mengi sana, ila yote umeyaweka kando na kukubali kunisamehe. Wewe si binadamu wa kawaida, wewe ni binadamu tofauti sana, nami nataka nijifunze mambo mengi sana kupitia kwako.
Alizungumza Mheshimiwa Rais, na Hansi alikubali kumsamehe Mheshimiwa Rais. Basi huo ndio ukawa mwanzo wa maelewano kati ya Hansi na Mheshimiwa Rais. Kiukweli Rais alimheshimu sana Hansi, yani kwa wakati wote ambapo alipokuwa pale hospitalini. Basi baada ya wiki kadhaa waliruhusiwa kurudi kule nyumbani ambapo katika nchi yao. Basi walianza safari ya kurudi kule katika nchi yao. Kiukweli Glory alikuwa na shauku kubwa sana la kutaka kumwona Hansi ili aweze kumwomba msamaha kwa kile kitu ambacho kilichokuwa kimetokea. Wakati huo kulikuwa kuna sherehe kubwa ambayo ilikuwa imeandaliwa pale nyumbani kwa Mheshimiwa Rais. Japo Hansi yeye alikuwa hafahamu chochote kile. Hansi akiwa na Mheshimiwa Rais walifanikiwa kufika katika nchi yao na walishuka kwenye ndege na kupokelewa kwa heshima kubwa sana. Baada ya hapo safari ya kuelekea nyumbani kwa Mheshimiwa Rais ikaanza. Kiukweli ilifanyika sherehe kubwa sana. Yaani ilikuwa ni sherehe ya aina yake pale nyumbani kwa Mheshimiwa Rais. Na rais pamoja na watu wote walikuwa wakimshukuru Hansi kwa kile kitu ambacho kilichokuwa kimetokea. Na kila mtu alikuwa akimpongeza Hansi. Mama Glory, Rais pamoja na Glory na Hansi walikuwa wamekaa kwenye meza moja hivi ili waweze kuzungumza. Hansi, nashukuru kwa kile kitu ambacho umekifanya. Naomba uombe kitu chochote, mimi nitakupatia. Nami nijaribu angalau nilipe fadhila kwa kile kitu ambacho ulichonifanyia kwenye maisha yangu, alizungumza Mheshimiwa Rais. Nashukuru sana kwa kunipatia nafasi hii Mheshimiwa. Sijui kama utaridhia ombi langu maana ni kubwa sana kwangu, alizungumza Hansi. Na Mheshimiwa Rais pamoja na Glory na mama yake Glory walikuwa wakimwangalia Hansi wasijue ni kitu gani ambacho Hansi alichokuwa kikiwaza kwa muda ule. Ongea tu, wala usiwe na shaka, alizungumza Mheshimiwa Rais. Na alikuwa akimwangalia Hansi kwa sababu kidogo alikuwa kama na wasiwasi hivi. Mheshimiwa, naomba nikubaliwe niwe na binti yako. Naomba niwe mume wa halali kabisa wa Glory, alizungumza Hansi, na hilo ndilo lilikuwa ombi lake kwa Mheshimiwa Rais. Hilo ndio ombi lako tu, ndio ombi kubwa ambalo ulilolisema? Rais alimuuliza Hansi. Ndiyo mheshimiwa, alijibu Hansi, na wakati huo machozi yalikuwa akimtoka Glory. Yalikuwa ni machozi ambayo ni ya furaha, kwa sababu hebu angalia mambo ambayo yaliyomkuta Hansi. Alafu mwisho wa siku yeye ndio anakuwa hitaji kubwa la Hansi. Kiukweli Glory alijikuta akilia sana, na alikuwa akimwona Hansi kama sio binadamu wa kawaida, ni mtu ambaye alikuwa na upendo wa hali ya juu. Basi mpenzi msikilizaji, hapa ni mwisho wa sehemu ya 46. Usitoke. Tunaendelea hapa leo mpaka sehemu ya mwisho, yani sehemu ya 48. Kwa hiyo bado tuna vipande viwili. Ila nachoomba kukukumbusha ni kwamba usiache kusubscribe, yani kwa hizi dakika hizi ambazo kidogo tumepumzika hapa, hebu bonyeza hapo neno subscribe hapo katika YouTube channel yetu ya Simulizi Arena, ili usiwe unapitwa na simulizi ambazo zinazokuja hapa. Ingia hapo YouTube, andika Simulizi Arena, alafu bonyeza neno subscribe, kisha bonyeza alama ya kengele. Basi tuendelee tena na simulizi yetu katika sehemu ya 47. Glory, uko tayari kuendelea kuwa na Hansi? Mheshimiwa Rais aligeuka upande wa pili na kumuuliza Glory ambaye machozi bado yalikuwa akimtoka. Niko tayari baba, siwezi kupinga ombi la mme wangu.
Glory alizungumza na bado machozi alikuwa akiendelea kumtoka. Alikuwa akilia sana kwa sababu bado alikuwa amini kwamba Hans yeye ndio alikuwa chaguo lake. Nashukuru kwa kukubali ombi. Glory, wewe ndio hitaji kubwa la moyo wangu. Mengine ni baadaye, baada ya kuwa na wewe. Alizungumza Hans kwa upole sana kwa kimtazama Glory. Usijali mme wangu, nipo kwa ajili yako na nitafanya kila kitu kwa ajili yako. Glory alizungumza, na kiukweli pale palikuwa na upendo ambao ulikuwa ukiendelea kati ya Glory pamoja na Hans, kitu ambacho hata mama yake na Glory pamoja na Mheshimiwa Rais walikuwa wakijisikia vizuri sana baada ya kuwaona vijana wakiwa wanapendana sasa. Vizuri sana Hans. Hicho kitu ambacho ulichokisema sio ombi, bali ni haki yako. Aya, niambie basi, ombi lako ni lipi hasa kwenye suala lazima la maisha? Alizungumza Mheshimiwa Rais, na alikuwa akimtaka kwamba Hans aombe kitu chochote kile ambacho alichokuwa kikihitaji. Mheshimiwa, nilikuwa na kampuni mkoani ambapo nilikuwa naishi, japo haikuwa kampuni kubwa, ila ilikuwa ikinipatia kipato cha kiasi fulani hivi. Kama itawezekana, naomba basi ile kampuni iweze kuboreshwa. Na Mheshimiwa, ombi langu la mwisho, kuna mtu ipo gerezani anaitwa James. Nilikuwa naomba kama ikiwezekana kesi yake iweze kufuatiliwa tena, ili kama ikiwezekana aweze kutoka, maana ni mtu mzuri sana. Hilo ndio ombi la mwisho Mheshimiwa, naomba uzingatie ombi langu hilo. Hans alizungumza na rais wala hakupinga lile swala ambalo lilikuwa ameliomba Hans, na alimwahidi kwamba atamjengea kampuni kubwa ya kisasa na vile vile atafanya kama vile alivyokuwa amemwambia kuhusu James. Basi rais pamoja na Mama Glory waliweza kuwapatia baraka za kutosha Glory pamoja na Hans kwenye maisha yao mapya ambayo walikuwa wakienda kuyaanza. Baada ya rais kuongea na Hans pamoja na Glory, aliweza kurudi Ikulu kwa ajili ya kuendelea na shughuli zake za kitaifa. Ndipo alipokea simu kutoka kwa Dickson. Ndiyo kijana, kuna habari gani? Rais alimuuliza Dickson. Mheshimiwa, ni kuhusu Glory pamoja na ahadi ambayo uliyokuwa umenipatia. Sasa Glory amekataa kukamilisha ndoa na Dickson. Kabla hajamaliza kuzungumza, rais aliweza kuingilia kati. Inapendeza zaidi kama unaishi na mtu ambaye anayekupenda na sio kuishi na mtu kwa sababu ya kitu fulani. Hakuna nafasi tena ya kuwa na Glory. Pia kuna nafasi ndogo sana ya kukupatia kile kitu ambacho nilichokuwa nimekuahidi. Ustahili kabisa kuwa mmiliki wa vile vitu ambavyo nilivyokuwa nimekuahidi kwa sababu fulani fulani tu. Ila tu nitakulipa pesa kiasi kwa sababu ya kufidia ule muda ambao ulikuwa umeutumia na ulikuwa umetengeneza upendo bandia, ndio maana nitakulipa kwa kiasi hicho. Rais alizungumza. Kwa nini lakini mheshimiwa? Aliuliza Dickson. Tambua hivyo Dickson, kila kitu changu sasa hivi kimebadilika, kuanzia kuishi kwangu mpaka kuwaza kwangu. Aliongea Mheshimiwa Rais, na Mheshimiwa Rais yeye alikuwa hataki kabisa kupindisha pindisha. Alimwambia ukweli kabisa. Yule mpuzi ndiyo sababu ya kushindwa kwangu. Siwezi kukubali kirahisi kupoteza mambo mazuri ambayo niliyokuwa nimeahidiwa kwa sababu ya mpumbavu mmoja. Iwe kwa damu ama kwa maji, lazima nimuondoe hapa duniani. Alizungumza hayo Dickson kwa uchungu sana baada ya kumaliza kuongea na Mheshimiwa Rais.
Sasa baada ya Hansi na Glory kupatiwa baraka za kuishi kwa pamoja, walirudi kule walipokuwa wakiishi. Na wakati huo kila kitu kilikuwa kipya kwa sababu furaha iliweza kurejea mioyoni mwao. Yaani unaweza kusema kwamba Glory pamoja na Hansi ndio kwanza walikuwa wamefunga ndoa, na wakati tayari walikuwa na ndoa na ilikuwa imeshapita muda mrefu sana, lakini kutokana na misukosuko ambayo waliokuwa wamepita nayo, ndoa yao ilikuwa haina furaha. Kwa kiasi kikubwa sana ndoa yao kwa muda huu ilikuwa imebadilika, na rais alikuwa akiwasiliana na Hansi mara kwa mara pamoja na Glory. Hivyo hivyo ilivyokuwa kwa mama yake na Glory, na alikuwa akiwa anawasiliana na Hansi mara kwa mara pamoja na Glory. Mme wangu, naona kabisa maisha magumu, sijui itakuwaje. Kwa upande wa Flora, yeye alikuwa na mme wake yule ambaye alikuwa akiitwa kwa jina la Nasibu, na kiukweli maisha kwao yalikuwa ni mabovu sana. Yaani kiasi kwamba Flora alikuwa akikosa raha kabisa. Usijali mke wangu, naamini Mungu anasaidia. Kuna kampuni imetoa nafasi za kazi na mimi ndio nimeomba hapo. Endapo nitapata kazi basi nitajichangachanga kidogo mpaka uweze kupata matibabu. Alikuwa akizungumza Nasibu, na baada ya Glory kumwambia kwamba alikuwa na tatizo fulani hivi ambalo kwamba asingeweza kubeba ujauzito mpaka pale atakapokuwa amekwenda kufanyiwa matibabu nchini India. Na kiukweli Nasibu hakuwa na uwezo mkubwa, yani na kwa muda huo hakuwa na ile ajira tuseme kwamba ingeweza kumpatia kipato kikubwa. Kwa hiyo alikuwa ameomba kazi kwa muda huo ili aweze kupata sehemu ambayo ingeweza kuwasaidia kwenye maisha yao. Basi baada ya miezi kadhaa kampuni ya Hansi iliweza kufunguliwa na vijana wengi walipata kazi kwenye kampuni hiyo. Na mmoja ya watu ambaye alikuwa amepata kazi katika kampuni hiyo alikuwa yule Nasibu, yule mme wake na Flora. Lengo kubwa la Nasibu lilikuwa ni kupata pesa ambayo ingeweza kumsaidia mke wake ili aweze kupata matibabu. Ni muda sasa umeajiriwa hapa, ila inaonekana kwamba huna furaha. Sijui tatizo ni kitu gani ndugu yangu. Siku moja Hansi aliamua kumuuliza Nasibu, kwa sababu yani Nasibu tangu alipokuwa ameanza kazi pale hakuwa ana furaha kama walivyokuwa wenzake. Bosi, hapa nilipo siko sawa kabisa, maana nawaza nitamsaidiaje mke wangu, alizungumza Nasibu. Ana tatizo gani kwani? Hansi alimuuliza Nasibu, na alikuwa akimwangalia kwa makini. Mke wangu ana tatizo la uzazi, hivyo ili tuweze kupata mtoto anatakiwa apatiwe matibabu. Ukiangalia mpaka muda huu mimi sina hela ya matibabu, alizungumza Nasibu. Na kiukweli Hansi alikuwa na muonea huruma sana. Mke wako anaitwa nani? Hansi alimuuliza Nasibu. Anaitwa Flora mke wangu, Nasibu alijibu hivyo, na kidogo Hansi alionekana kushuka sana baada ya kusikia kwamba mke wa Nasibu anaitwa Flora. Sasa fanya kitu kimoja. Kesho njoo na mkeo hapa ili tuweze kujadili ni jinsi gani ambavyo tunaweza kumsaidia, alizungumza Hansi. Nashukuru sana bosi, aliongea Nasibu kwa furaha sana baada ya kuahidiwa kwamba anaweza kapatiwa msaada na Hansi. Basi baada ya mazungumzo yale pale, kila mmoja aliendelea na shughuli zake. Hii pesa hii niliyopatiwa na yale ambayo niliyokuwa nimeahidiwa na rais, yani hata yalingani kabisa. Huyu mpuuzi aliharibu mafanikio yangu, lazima nimuondoe duniani. Alikuwa akiwaza bado Dickson, na alikuwa akiongea kwa hasira.
Baada ya hapo alichukua simu yake kisha akapiga. Alitoa maelekezo kadhaa kisha akakata simu ile. Siwezi kucheka na mtu ambaye ameharibu maisha yangu hata mara moja. Uchafu alioweka kwenye maisha yangu lazima niufagie kwa mikono yake, alizungumza Dickson kwa hasira sana, huku akiwa ameshika glasi yenye pombe ambayo alikuwa akiinywa kwa hasira sana. Kwa upande wa Nasibu, yeye alikuwa akizungumza na Flora. Mke wangu, tatizo ambalo upo nalo linakwenda kuisha, maana nimemweleza bosi wangu na bosi yupo tayari kutusaidia. Kwa hiyo amesema kwamba kesho tuweze kufika wote pale ofisini ili tuweze kumwelekeza kila kitu, alizungumza Nasibu, na alikuwa akimweleza mke wake ambaye ni Flora. Hii taarifa ni njema kwetu, lazima twende. Hakika umepata bosi ambaye mwenye moyo mzuri sana, alizungumza Flora, na sura yake ilikuwa imetawaliwa na furaha akiamini kwamba tatizo ambalo alilokuwa nalo lilikuwa linakwenda kupata mfumbuzi. Asubuhi ya siku iliyofuata, Flora na Nasibu walikuwa wameshajiandaa kwa ajili ya kutoka pale kwenda kukutana na Hansi. Wakati huo maskini ya Mungu Flora yeye alikuwa hatambui kwamba mtu ambaye alikuwa anakwenda kukutana naye alikuwa ni Hansi, tena mme wake ambaye alikuwa amefunga naye ndoa kabisa kipindi kile cha nyuma. Na hata Hansi mwenyewe naye alikuwa hatambui kwamba mtu ambaye alikuwa amesema kwamba aje pale ambaye ni mke wa Nasibu alikuwa ni yule Flora ambaye alikuwa ni mke wake kipindi cha nyuma. Basi asubuhi na mapema Hansi aliweza kuondoka pale na kumwaga mke wake. Baada ya hapo aliweza kufika pale ofisini kwake ambapo alipokuwa akifanya shughuli zake. Hansi alianza kufanya shughuli zake, ila baada ya muda kidogo mlango wake ulianza kugongwa. Aliamua kuruhusu yule mtu ambaye alikuwa akigonga aweze kuingia pale ndani. Ndipo Nasibu aliweza kuingia pale ndani akiwa ameongozana na Flora. Jasho jembamba lilianza kumtoka Flora pale alipokuwa amemuona Hansi, kitu ambacho hakutarajia kabisa kukiona. Hansi yeye hakuonyesha kushtuka kwa sababu tangu alipokuwa ameongea na Nasibu kama kuna kitu alikuwa ameshaanza kukuhisi hivi, yani lile jina la Flora kidogo kama lilikuwa limemtilia mashaka. Karibuni, Hansi alizungumza ila hakuonyesha kwamba alikuwa akimfahamu Flora. Asante bosi, alizungumza Nasibu, kisha akakaa kwenye kiti akamwonyesha Flora sehemu ya kukaa. Na wakati huo muda wote Flora yeye alikuwa akitazama chini. Alikuwa akiona aibu sana kwa sababu kama tunavyojua mpenzi msikilizaji, mambo ambayo alikuwa ameyafanya Flora kipindi cha nyuma lazima aweze kuona aibu. Na hata kama wewe hapo wewe hii sio kwa wanaume, kwa wewe hapo wa kike, wewe umefanya fyoko fyoko zako huko, umefanya mambo yako huko, alafu mwisho wa siku nakuja kurudi kama hapo mara pap unamkuta yule mtu ambaye amepanga kukusaidia ndio yule mtu ambaye ulikuwa naye kwenye mahusiano na ulimwacha kwa sababu ya kitu fulani. Kiukweli Flora yeye alikuwa akijihisi tu aibu kwa sababu alikuwa akiyajua yale yote ambayo aliyokuwa ameyafanya. Bosi, huyu ndio mke wangu kama nilivyokuambia, alizungumza Nasibu. Hongera sana kwa kupata mke mzuri. Sasa nieleze kila kitu ambacho alichokuwa ameambiwa na daktari niweze kujua jinsi gani ya kuweza kuwasaidia, alizungumza Hansi na alikuwa akimwangalia Flora. Upande wa pili, kijana mmoja alikuwa ameingia kwenye parking kwa siri bila mlinzi yoyote kuweza kufahamu. Moja kwa moja alielekea kwenye gari la Hansi. Baada ya muda kidogo aliweza kutoka katika eneo lile na alitoka bila ya mtu kuweza kumuona. Nimemaliza kazi uliyokuwa umenipatia. Subiri majibu ya kazi, maana nimefanya kitu katika ubora wa hali ya juu, alizungumza kijana yule na kutoa ripoti kwa Dickson.
Basi kama tatizo ndio hilo, ondoeni shaka kabisa, kwani kila kitu kitakwenda sawa na utapata matibabu yanayotakiwa, na sidhani kama kuna uhitaji wa kuelekea nchini India, kwani hata hapa nchini kwetu huduma kama hiyo imeshaanza kutolewa kwenye hospitali ya taifa. Kwa hiyo bima hii hapa nimeshawakatia na utaenda kupata matibabu tu hayo, hakuna shida yoyote ile, alizungumza Hansi, na Nasibu alionekana kumshukuru sana Hansi. Wakati huo Flora yeye alikuwa amini kwamba Hansi ameweza kufanya jambo kama lile, kwani yeye alikuwa akiamini kwamba tangu kipindi kile alipokuwa ametengana na Hansi basi walikuwa wametengeneza uadui, lakini kutokana na baadhi ya elimu ambayo Hansi alikuwa ameipata wakati yupo kule gerezani iliweza kumbadilisha Hansi, na Hansi alijikuta akiwa na roho ya tofauti sana, japokuwa hata kama mwanzoni hakuwa na roho mbaya Hansi, lakini kidogo kule gerezani kuliweza kumsaidia kupata mafunzo kidogo juu ya elimu ya kutokulipiza kisasi, yani uweze kusamehe, jaribu kulipa ubaya kwa mema, yani tumia mema kuficha ubaya. Basi baada ya kuweza kupatiwa ile bima, Flora pamoja na Nasibu waliweza kuondoka pale na kumwacha Hansi. Hansi yeye aliendelea na kazi zake mpaka alipokuwa amefika mida jioni. Muda ulipokuwa umefika alianza kuondoka na alikuwa ameingia kwenye gari yake ili aweze kurudi nyumbani. Hapa tumefika mwisho wa sehemu ya 47. Embu sasa tuendelee na sehemu ya 48. Kama wewe bado hujasubscribe, usiache kusubscribe. Basi twende katika sehemu ya mwisho kabisa ya simulizi yetu hii Inatosha Raisi, na kuomba usije ukaacha kuachia komenti yako juu ya simulizi yetu hii Inatosha Raisi. Achia komenti yako, umemwonaje mwandishi, na kama hata mimi kidogo nimekugusa basi usiache kunisifia. Haya, tuendelee na sehemu ya mwisho na ya 48 ya simulizi yetu Inatosha Raisi. Basi Hansi aliingia kwenye gari yake na kuianza safari ya kurudi nyumbani. Hansi alikuwa akiendesha gari yake na alikuwa akizungumza na Glory, na alikuwa ajui ni kitu gani ambacho kilichokuwa kimefanyika katika gari yake. Kazi ulionipatia nimeshamaliza, naomba nipatie hela yangu sasa. Yule kijana ambaye alikuwa amepewa kazi na Dickson alikuwa akidai hela yake. Kwa hiyo nadhani kwamba unavyoniambia tu ndio niamini kuwa umekamilisha kazi. Nitakulipa pale nitakapokuwa nimepata taarifa nzuri juu ya kile kitu ambacho ulichokifanya, alizungumza Dickson. Lakini unaenda kinyume na makubaliano yetu, aliuliza kijana yule, ila Dickson hakujibu chochote zaidi ya kukata simu yake, jambo ambalo lilikuwa limemkera sana kijana yule. Kwa upande wa Hansi, yeye alikuwa akiwaza kichwani mwake, leo inabidi nimpelekee zawadi mke wangu. Acha niende dukani nikanunue zawadi kwanza kwa ajili yake, Hansi aliwaza moyoni mwake na kuingia katika duka moja hivi kununua zawadi kwa ajili ya Glory. Mume wangu, tumbo linanisumbua sana leo, naomba urudi nyumbani mapema. Glory alikuwa amemweleza Hansi kupitia simu yake, na wakati wa Hansi yeye alikuwa dukani akinunua vitu kwa ajili yake. Nakuja haraka mke wangu, nipe kama dakika 15 tu nitakuwa hapo, alizungumza Hansi, na baada ya hapo alilipia vitu ambavyo alivyokuwa amenunua na safari ya kuelekea nyumbani kwake ikaanza. Sasa Hansi akiwa anaendesha gari yake alijikuta akipata ajali mbaya sana baada ya breki yake kushindwa kufanya kazi alipokuwa akikata kona. Watu walikuwa wamejazana katika eneo la tukio, Na kila mmoja alikuwa akiamini kwamba yule mtu ambaye alikuwa mule ndani alikuwa ameshapoteza maisha, kwani gari lilikuwa limeharibika vibaya sana. Polisi waliweza kufika eneo la tukio na kuanza zoezi la kumtoa mtu ambaye alikuwa ndani ya gari ambaye alikuwa ni Hansi. Hatimaye Hansi aliweza kutolewa katika gari na alikuwa hajitambui, jambo ambalo lilisababisha aweze kupelekwa hospitali haraka sana ili kuangalia ni jinsi gani watakavyoweza kuokoa maisha yake. Wakati huo Glory yeye alikuwa afahamu kitu gani ambacho kilichokuwa kikiendelea. Yeye alikaa tu akimsubiri Hansi. Jamani, mme wangu, umeniambia kuwa utafika nyumbani muda si mrefu, ila mpaka muda huu hujafika. Tatizo ni nini jamani? Glory alijikuta akimlalamikia Hansi na alikuwa akimsubiri, yani alikuwa akilalamika peke yake. Alikuwa sebleni pale, alikuwa akimsubiri Hansi. Ghafla alishangaa kusikia simu yake ikiwa inaita na jina ambalo lilikuwa linapiga pale, yani namba ambayo ilikuwa ikionekana pale ilikuwa ni ya Hansi kwenye kioo. Basi moja kwa moja Glory aliweza kupokea simu ile, na yeye alikuwa akiamini kwamba Hansi ndiye alikuwa akipiga simu ile. Na wewe umeanza kudanganya eh? Glory alijikuta akimuuliza Hansi, na yeye hakujua kama alikuwa anapiga simu ile ya kuwa ni Hansi. Samahani, kama unaweza kufika hapa hospitali, njoo muda huu, kuna tatizo kidogo. Mtu ambaye alikuwa amepiga simu ile aliweza kuongea, na baada ya Glory kusikia maneno hayo, mapigo yake ya moyo yalikuwa akienda mbio. Kuna tatizo gani? Glory alijikuta akiuliza huku mdomo wake ukiwa unatetemeka. Njoo haraka, utafahamu kila kitu. Mtu yule aliweza kuzungumza, na baada ya Glory kuambiwa maneno hayo, maumivu ya tumbo ambayo alikuwa nayo yaliweza kupotea. Bila kupoteza muda, Glory alielekea pale hospitali kama alivyokuwa ameelekezwa. Nimepigiwa simu, nimeambiwa kwamba niweze kufika hapa hospitalini haraka sana. Glory alimuelekeza daktari mmoja pale alipokuwa amefika pale hospitalini, na wakati huo alikuwa na wasiwasi sana juu ya Hansi. Oh, pole sana. Kuna mtu amepata ajali ya gari na tulipokagua simu yake tulikuta namba yako, ndio tukakupigia. Twende ukamuone ili kama unamfahamu uweze kuwapa taarifa watu wengine wa karibu. Alizungumza daktari yule na kumpeleka Glory mpaka pale kwenye chumba ambacho alichokuwa amelazwa Hansi akiendelea kupatiwa matibabu. Maskini Glory hakuweza kabisa kuamini pale alipokuwa amemuona Hansi. Nancy alikuwa amewekewa mipira ya kupumulia puani mwake ili aweze kupumua vizuri. Alikuwa na majeraha mengi sana katika mwili wake. Kiukweli Glory hakuwa na uwezo tena wa kumwangalia Hansi kutokana na hali aliyokuwa nayo. Hivyo aliamua kutoka nje na kuanza kulia. E Mungu, mume wangu amekosea kitu gani? Mbona kila itwapo leo ni matatizo tu hayaishi kumwandama? Ina maana yeye ndio mkosaji kupita watu wote ndani ya nchi hii na ndani ya dunia hii. Alikuwa akilalamika Glory na alikuwa akilia. Kama umeruhusu apate ajali, naomba usiruhusu aondoke. Bado nahitaji uwepo wake. Mungu, naomba mtetee Hansi kwenye jambo hili. Alizungumza Glory, na baada ya hapo alimpigia simu baba yake ambaye ni mheshimiwa rais ili aweze kumueleza kile kitu ambacho kilichokuwa kimetokea. Baba, mme wangu amepata ajali na yupo katika hali mbaya sana, alizungumza Glory baada ya simu yake kupokelewa. Unasemaje? Rais alimuuliza Glory na alikuwa kwenye mshtuko wa hali ya juu. Amepata ajali ya gari na muda huu ambapo tunaongea anapatiwa matibabu Hali yake ni mbaya sana kwa kweli, alizungumza Glory kwa unyonge sana, na kiukweli alikuwa akihofia sana kumpoteza Hansi. Kesho nitakuja kumuona nikiwa na mama yako, ila naomba uondoe shaka, Mungu yupo, atamsaidia tu, atapona. Sawa mwanangu, alizungumza Mheshimiwa Rais, na alikuwa akimtia moyo Glory ambaye kiukweli alikuwa ameumizwa sana kwa jambo lile. Baada ya kumfahamisha baba yake, Glory alimpigia simu mama yake na kumpa taarifa juu ya kile kitu ambacho kilichokuwa kimetokea. Mama yake alijikuta akishtuka sana baada ya kupata taarifa ile. Amepata ajali mbaya sana, naamini ni ngumu sana kupona hata kama atakuwa amepelekwa hospitali. Kijana yule ambaye alikuwa amepatiwa kazi na Dickson aliweza kumwambia Dickson. Kiukweli Dickson alipokuwa amepata taarifa ile alikuwa amefurahi sana moyoni mwake, na alikuwa akiamini kabisa kwamba huo ndio ulikuwa mwisho wa Hansi na yeye atakuwa amelipiza kile kisasi chake ambacho alichokuwa amekipanga. Basi siku iliyofuata rais akiwa na mke wake waliweza kufika pale hospitalini. Walikuwa pale kwa ajili ya kujua hali ya Hansi inaendeleaje. Kiukweli Mheshimiwa Rais pamoja na mke wake walipokuwa wamemwona Hansi walijikuta wakiumia sana, kwa sababu Hansi bado alikuwa hajitambui. Naamini kuna mtu atakuwa amehusika katika jambo hili. Naomba polisi waweze kufuatilia jambo hili, na itakapofahamika kuwa kuna mtu amehusika na jambo hili afikishwe mahakamani na hukumu iwe juu yake. Alikuwa amezungumza Mheshimiwa Rais, na alikuwa amewapa kazi polisi waweze kuhakikisha kwamba wanafanya uchunguzi katika ile ajali ambayo ilikuwa imemkuta Hansi, ili waweze kujua nini chanzo cha ajali, kwa sababu rais kidogo alikuwa na mashaka kwamba kuna mtu ndiye alikuwa amefanya vile. Basi Mheshimiwa Rais aliamuru kwamba Hansi aweze kuchukuliwa pale na kupelekwa katika hospitali ambayo ni kubwa zaidi ili aweze kupatiwa matibabu ya viwango vya juu. Alikuwa hataki kabisa kumpoteza Hansi kutokana na wema ambao alikuwa amempatia. Basi bila kuchelewa uchunguzi uliweza kufanyika kwa haraka sana ili kuweza kujua nini ambacho kimesababisha ajali ya Hansi. Wakati huo Dickson yeye alikuwa akisubiri kwa hamu sana kupata taarifa juu ya kifo cha Hansi, bila kujua kwamba uchunguzi ulikuwa tayari umeshaanza juu ya kile kitu ambacho alichokuwa amekisababisha. Kwa upande wa Flora, yeye alikuwa amefika pale hospitali kama alivyokuwa ameelekezwa na Hansi. Aliweza kupatiwa matibabu huko, na baada ya matibabu aliweza kurudi nyumbani kwake. Kidogo moyoni alikuwa na amani kidogo, na vile vile hakuacha kumshukuru Hansi kwa kila kitu ambacho alichokuwa amemfanyia. Licha alikuwa akisubiri matokeo ya kile kitu ambacho alichokuwa amefanyiwa pale hospitalini, lakini alikuwa akimshukuru sana Hansi. Basi baada ya uchunguzi kuweza kufanyika wa ile ajali, wahusika wa tukio lile waliweza kupatikana, yani Dickson pamoja na yule kijana ambaye alikuwa amepewa kazi ile. Basi baada ya ushahidi kuweza kukamilika, mahakama iliweza kuamuru kwamba Dickson pamoja na yule kijana waweze kufungwa miaka 30 kila mmoja. Sasa nimetambua kuwa maamuzi ambayo nilikuwa nimechukua wakati mume wangu yupo gerezani hayakuwa sahihi. Asante Mungu kwa kunipatia mume bora ambaye ni Hansi na kuniepusha na Dickson. Naomba umponye Hansi wangu. Naomba umponye Hansi baba. Alikuwa akizungumza hayo Glory baada ya kutambua kwamba Dickson yeye ndio alikuwa chanzo cha ajali ile. Basi baada ya mwezi mmoja Hansi aliweza kuruhusiwa kurudi nyumbani, na kidogo alikuwa kwenye hali nzuri ambayo ilikuwa ikiridhisha, jambo ambalo lilikuwa limempa faraja sana Glory kwa kiasi kikubwa. Nakupenda sana mke wangu, wewe ndio kila kitu kwangu na nimefurahia sana uwepo wako katika maisha yangu.
Nakupenda na nitaendelea kukupenda siku zote za maisha yangu. Naiona kesho yetu iliyokuwa na furaha kwa sababu ya uwepo wako. Naamini wewe ndio funguo ya maisha yangu. Siwezi kwenda mbali nawe. Kama ilivyokuwa ngumu kwa mfugaji kuikimbia mifugo yake. Nakupenda sana mke wangu Glory. Hansi alikuwa akizungumza hayo na alikuwa amemkumbatia mke wake Glory pale alipokuwa ametoka pale hospitalini. Basi huo ndio ulikuwa mwanzo wa maisha mapya kati ya Hansi pamoja na Glory, na vile vile rafiki yake na Hansi ambaye alikuwa ni rafiki yake mkubwa kule gerezani, naye aliweza kuachiwa huru baada ya kufanyika kwa kesi yake kuweza kurudiwa tena upya. Basi James naye aliweza kuachiwa huru na alimshukuru sana Hansi kwa kile kitu ambacho kimeweza kutokea. Mheshimiwa Rais pamoja na mama yake na Glory nao walikuwa wakimpenda sana Hansi na walikuwa wakimheshimu. Yani kwa kifupi, maisha ya Hansi pamoja na Glory yalikuwa ni maisha mazuri na ya kupendeza. Basi mpenzi msikilizaji, ni seme kwamba hapa tumefikia tamati ya simulizi yetu hii Inatosha Raisi. Baada ya kutoka kwenye safari ya kipande cha kwanza mpaka kipande cha 48 tumefika tamati. I say sio jambo dogo. Hebu kidogo tujipongeze hapa. Tujipongeze kidogo. Achia hata komenti yako bwana, sema nimefuatilia vipande vyote, pongezi kwangu mimi. Jipongeze wewe mwenyewe kwa kufuatilia simulizi hii kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Natumaini utakuwa umejifunza mambo mengi sana na vile vile utakuwa umepata burudani kutokea kwa mwandishi wetu Steven Zakaria. Ila mimi ningesema kidogo ambacho nimejifunza kutokea katika simulizi yetu hii. Nimejifunza kwamba cha kwanza kabisa tusipende kulipa ubaya. Yaani kama umefanywa jambo baya, basi at least jitahidi kulipa kwa wema ambao unaweza kumsababisha huyo mtu ambaye kakufanyia ubaya yeye mwenyewe akajishukia tu. Kwa hiyo nimejifunza hayo kama aliyokuwa amefanya Hansi. Vile vile nimejifunza upendo wa dhati ambao alikuwepo Hansi, alikuwa nao Hansi. Maki Hansi alikuwa na upendo wa dhati, japokuwa hata vile vile Glory ambaye ni mke wa Hansi, mtoto wa rais, na alikuwa na upendo wa dhati, japokuwa kuna muda tumeona kwamba alikuwa amekosa uvumilivu baada ya kuonekana kwamba si unajua tena wakibadilishwa kidogo anaweza akabadilika. Basi mpenzi msikilizaji, unaweza ukachia komenti yako hapo. Wewe umejifunza kitu gani katika simulizi hii ya Inatosha Raisi? Niseme kwamba nasubiri komenti yako hapo chini, usiache kulike, kushare na vile vile kusubscribe. Basi niseme kwamba mimi sina la ziada. Naitwa Victor Dismas Manda ambaye nimekuletea simulizi hii kwa njia ya sauti, na mwandishi anaitwa Steven Zakaria. Unaweza kunitafuta Victor Dismas kwenye nambari 0716 61 62 79. Narudia tena 0716 61 62 79. Basi niseme kwamba tukutane tena kwenye simulizi ambayo inayofuata. Bado sijawatupa, mambo mazuri yanazidi kuja hapa ndani ya chaneli ya Simulizi Arena. Niseme bye bye. Hapa ni mwisho wa simulizi yetu hii Inatosha Raisi. Bye bye, na nikutakie usikilizaji mwema wa simulizi nyingine ambazo zinaendelea hapa katika chaneli yetu ya Simulizi Arena.